Nauliza tena kwa mara ya tatu, mko tayari na jambo hili?
Tupo tayari.
Narudia tena, mko tayari na jambo hili? Hili ni agano, na agano hili halihitaji utani wowote wala masiara. Kifupi ni kuwa agano hili halihitajiki mchezo wowote. Mmejizatiti kabisa kumiliki utajiri, sawa? Bila shaka nyinyi ni ndugu, damu mmoja. Sasa ili muweze kumiliki vizuri kutokana na agano lililokuwepo mbele yenu, inabidi mmoja wenu afanyiwe kitendo cha laana, kwa maana aingiliwe. Na hii ndio itakuwa kadirio njema juu yenu.
Samahani kidogo. Yaani hapo kwenye kuingiliwa, anaingiliwa vipi? Anaingiliwa na nani labda?
Maana yangu ni kuwa mmoja wenu aingiliwe na nyinyi wenyewe. Lakini endapo mkikosea sharti hili, iwe kwenye kufanya kwa njia tofauti au kuto kufanya kabisa, basi kifo ndo kinakuwa mbele yenu.
Kifo. Yaani kwamba tukikosea masharti unamaanisha tunakufa?
Sio tu mkikosea masharti, hata msipofanya, kifo kiko mbele yenu. Na hii sio ninyi tu, mpaka mimi mwenyewe.
Na wewe tena?
Sasa basi, inatakiwa ili agano mlitimize kabla siku 40. Si mko tayari juu ya hili?
بديليف بديليف ميشا مجموع ndio yaliyochochea
Unaona?
maisha.
Kwa hiyo ni unajua Abdul, sawa tumekubaliana, lakini hili swala kama halijakaa vizuri. Kwa sababu gani nasema hivyo?
Usiongee tu bwana wewe. Unajua hapa tuko maneno ya watu. Sasa tena mbona tunataka tuanze mjadala?
Unajua kasema kwamba inabidi ndugu yetu wa damu. Sasa swali liko hapa, inabidi ndugu yetu wa damu, je, ni nani? Mimi bado linaniumiza kichwa, bado linanichanganya masharti ya yule bwana.
Yaani yule alichokizungumzia yeye ni kwamba ndugu yenu wa damu. Usisahau ujue kama ule ni mtaalamu juu. Sio unaelewa hilo?
Unajua sisi tuko wanne. Katika wanne hao sisi ni ndugu. Yaani nachokiuliza mimi, tunawezaje kufanya hicho kitu?
Sasa hayo mnaongea unajua nyinyi mnataka tuwape faida tu, kwa sababu kama tungetaka kujiuliza hilo ilibidi tujiulize kabla Tujaenda kule. Umeelewa? Ina maana mpaka tumeenda kule si tumeelewana jamani.
Mimi ninawaza, mnaonaje hilo swala tukaliacha kabisa kukifanya?
Tuache.
Wakati umeambiwa pale kuna kifo.
Kifo. Sharti ina maana ni lazima tulifate sharti. Sasa sharti lazima ulifate, unalifata vipi sharti? Namna ya kumuingia yule. Unamuelezaje ili akuelewe?
Kwamba ndugu wa damu na ndugu yetu wa damu sisi ni labda nyumbani kule.
Hajataja mwanamke lakini yaani mimi hofu yangu ndio iko hapo. Hajamtaja yule. Unaona mikono yake alivyokuwa anaizungusha, anasema jinsi mlivyo. Angemtaja basi.
Sasa basi sikilizeni, ili swala ujue sasa hii swala ya kujadili ujue. Kama kuelewa tushaelewa.
Hapo nimekuelewa. Sio la kujadili sisi.
La kujadili njia hapo nisikie urudi wapi?
Turudi tufanyeje? Tutoe
Jamani, urudi huku kafanye nini sasa? Kuna wewe mtu atakufanya mambo ya
Sasa tunaenda kumuuliza, kwani tatizo liko wapi? Tunaenda kumuuliza.
Sikiliza blaza, huyu twende tukamalize.
Hatuwezi kwenda kumaliza alafu tukaja tukachanganya masharti. Unasikia? Amesema ukikiuka masharti unafanyaje?
Sikiliza. Mimi naona hapa tutakaa tutapishana kelele, tutawapa faida majirani. Mimi najua
Wewe we nani Abdul? Wewe unataka kuwapa faida majirani, na unamuona yule alivyo mpumbavu yule. Ish.
Sema yule jamaa ana roho ngumu yule.
Afu anachukulia poa tu, wewe unachukulia poa tu. Hebu sikiliza, sisi turudi twende tukamuulize vizuri. Tusije tukachanganya mafaili, tukaenda tukafanya sharti ambayo sio lenyewe.
Turudi hapo.
Turudi kwa mtaa. Twende bana. Acha ujinga. Oya.
Wewe nini babu? Wewe nenda mwenyewe bwana.
Wewe Kidi.
Nenda.
Badilaif badilaif maisha magumu ndio yaliyochochea maisha.
Kidododo kidododo, kumuona mganga yukwisa kidododo mbwela kido.
Ndio.
Samahani sana, nimerudi. Kuna jambo haliko sawa kidogo. Sasa mimi nimekuja mtaalamu, kuna sintofahamu ambayo imetokea baina yangu mimi na hawa ndugu zangu. Na unajua sisi tupo wanne nyumbani. Sasa katika masharti yako haya ambayo umetupatia, ni sisi watatu au tunamhusisha na yule dada yetu wa nyumbani? Maana yule ni wa kike, tuna dada wa kike yupo nyumbani. Sasa yani imetokea sintofahamu kubwa tu.
Kutokana na agano lilikuwepo hapa, linahusu nyinyi watatu mliokuja hapa. Huyo wa nyumbani achana naye.
Hapo sasa nimekwenda. Mimi nilikuwa nimeelewa kitu kama hicho, ila ndugu zangu tu wakawa wanaleta ubishi. Sasa mtaalamu hapa ni bora wewe mwenyewe ukafanyaje, ukateua, nikajua kati ya huyu, unajua mimi ni kaka yao, kati ya huyu na huyu ndugu yetu wa mwisho, je, ni nani anatakiwa kufanyiwa kitendo hiki?
Amini wa kufanyiwa kitendo hiki ni wewe.
Eh? Kuangalia mtaalamu, yaani wewe usiseme tu mimi, wakati tu tumekuja watatu, kuna huyu mdogo wangu mwenyewe, huyu naye ni mdogo wangu, hata huyu alikuwa amevaa kofia hiyo,
Ni wewe.
Sababu mimi hapa, mimi ni mkubwa wao, unasikia? Kuna huyu mdogo, huyu alikuwa amekaa hapo, amemwona vizuri, lakini huyu ni mdogo wetu huyu wa mwisho, unasikia?
Haswa.
Huyu akitoka ndio.
Wacha nikwambie kitu kimoja. Kutokana na ukubwa uliokuwa nao, pia umebeba hatima ya familia yenu. Hata huu utajiri baada ya tendo hili, ina maana wewe ndio utakuwa kiongozi, wewe ndio utakuwa na mali nyingi kushinda wale wawili na huyo watatu dada yenu.
Mimi nilikuwa nina wazo
Ni wewe.
Huyu alikuwa amevaa kofia hujamwona bwana. Eh? Sawa. Hebu angalia basi, mimi mkubwa.
Ni wewe.
Eh? Mimi nimekuelewa.
Ni wewe. Na tena iwe hivi karibuni. Iwe hivi karibuni.
Hamna.
Mwambie.
Ndio.
Ah, kaka. Umwambie.
Kuna nini ndugu zangu, mbona sielewi?
Mbona unaboeka kaka? Mwambie.
Mwenyewe unaona mazingira tunayoishi yangu ni kwamba tunataabika sana yani katika maisha yetu. Yaani sisi tumekuwa watu, yaani sio watu katika watu, unaelewa eh? Na unaelewa mwenyewe kwamba hakuna asipenda maisha mazuri, kila mtu anapenda aishi vizuri, ale vizuri, alale vizuri. Alafu ukija kuzingatia wewe ndio dada yetu, alafu sisi ndio kaka zetu, kaka zako, si ndio? Kwa hiyo sisi tunapokuona uko katika hii hali, yani kuishi kama wanawake wenzio wanavyoishi, yani tunaumia. Umeona sijui ehe, tunatamani tutoke kwenye maeneo yako ya kupanga na sisi tujenge nyumba yetu, yaani tuwe na hela kama walivyokuwa na hela watu wengine, si ndio? Sasa sisi tunaenda kwa mganga kienyeji.
Naenda kwa mganga?
Kwa mganga akatwambiaje, anao uwezo wa kutupa nini? Utajiri. Unaelewa? Anatupa utajiri sisi tunapotaka, tutakuwa kama mabosi kama kina Mo, kina GSM, wote tutakuwa hivi. Lakini katupa na masharti.
Masharti. Masharti gani?
Yaani inatakiwa yaani kwamba
Mwambie.
Kama kuna jambo jema niambie.
Ndio, yaani kwamba tukikubaliana masharti ndio, yaani ndugu yetu mmoja ambaye ni wewe hapo na mwingine, yaani tutembee naye mapenzi kwenye
Kwamba unachokiongea kinatoka kwenye moyo wako, si ndio? Si ndio? Yaani unamaanisha, si ndio?
Tunawabuza tu kwamba sasa tunabadilisha maisha, tunaishi kibosi. Kwa hiyo tatizo liko wapi hapo sasa?
Mmeshauriana na mganga mje mjifungie nyinyi stima, ndio?
Ila kidogo tu, yaani
Kidogo kitu gani? Eh? Abu. Uniuliza wewe. Hamna cha kuniambia. Naona sasa mnaanza kuvuta bangi. Eh? Nyie naona mnataka mnichanganye hapa. Siwaelewi.
Kaa chini bwana, kaa chini kwanza, sikiliza bwana. Unajua mimi utajiri na huwa hapa hapo na unaongea kitu gani wewe unaelewa unachoongea?
Unaongea kitu gani wewe?
Yaani nitakupiga na makofi. Yaani mimi siwezi kuwa kwa tajiri na uona kitu. Unasema mambo ya kijinga, wewe sikiliza. Funga mlango. Funga mlango. Wewe tulia.
Unataka na niache.
Wewe tulia. Yaani mimi sikuachii, tulia. Wewe nampeleka ndani.
Niache. Abili, Abili, usinifanyie hivyo, niache.
Tulia. Na nini wewe? Wewe mbona wewe kama wewe?
Usinifanyie hivyo jamani, usinifanyie hivyo, niache.
Ndio.
Niache.
Wache nini? Tulia.
Yaani mmeshaharibu, mmeharibu, mmeharibu kwa sababu ya kujitia ujuaji wenu. Abduli, kwa nini hukunisikiliza mimi?
Eh? Mimi nataka niwaambie tu kwamba mtaalamu amesema kwamba
Sikiza brother, lakini kumbuka hapa tupo nje ujue.
naelewa.
Alafu ndo tunavyoongea hivi vitu, hivi hii ni siri yetu sisi. Kwa hiyo tusitaki kuwapa faida watu. Punguza sauti yako.
Naelewa. Naelewa. Mimi nimekwenda kule, kaniambia hahusiki, huyo mwingine hahusiki, isipokuwa ni sisi kwa sisi.
Wewe unasemaje?
Sio mimi. Eh? Mwanamke hahusiki. Na niliwaambia kabisa kwamba jamani turudi tukaulize, mkajitia ujuaji. Haya, oneni sasa.
Sikiliza. Hili swala limeenda kifamilia familia. Na mganga amesema familia, familia sisi si ndio familia.
Na sasa akasema sisi wanaume, sisi kwa sisi. Eh? Naam. Mmoja wetu ndio tumfanyie hicho kitendo. Nikamuuliza sasa kati yetu sisi, nani? Umeona, ndo akasema kwamba bana hapa inatakiwa yule mkubwa.
Kama ni mkubwa basi hamna shida, kwa sababu mkubwa ni wewe.
Mimi si nimeenda kuuliza Nyinyi ambao hamjaenda sasa, yani kati ya wewe na wewe nani mkubwa?
kati yetu sisi. Unapomaanisha mkubwa, yani kwamba kati yangu mimi na dogo, yani mimi ndo nifanyie hicho kitu, si ndio?
Sio mimi nalenga, yeye mganga yeye kashalenga.
Mganga kalenga nini?
Mkubwa yani katika nyinyi.
Sikiza brother, nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi nawaheshimuni na nakuheshimu, umeelewa? Angalia hayo maneno yako unaongea. Yaani usitie akili, usije ukakaa ukaweka hata siku moja eti ukaniweka mimi hilo swala eti kwamba nyinyi mnifanyie mimi hicho kitu. Yaani bora tufe.
Yeah?
Yaani niko tayari, lazima bora tufe, lakini kuliko unachotaka kukifanya. Wewe unifanyia mimi nini? Wewe una akili kweli wewe timamu, akili zako zinafanya kazi? Kama ni mkubwa ni wewe basi tukufanyie hicho kitu.
Sasa ndo kasema mkubwa, yani kati ya wewe na huyu mkubwa nani? Mkubwa nani?
Nyinyi ndio wakubwa, mimi si mdogo.
Sikiliza, sikiliza nikwambie kitu kimoja blaza. Mimi sitaki tufikie huko unakotaka kufikia wewe, umeelewa?
Mimi tena?
Nakwambia wewe. Na tu unachokisema huko wewe ndio unakuja kutongopea tu hapa, sisi unataka kuja kuniambia mimi hilo swala. Wewe yani mimi hivi inakuingilia akilini kweli wewe nifanye mnataka mnifanye nini mimi?
Usio na jaziba.
Hapo sikiliza, kuwa serious kwenye vitu vya serious ujue. Usilete masiara, umeelewa? Usilopoke lopoke tu, alafu msichukulie hili jambo rahisi kama mnavyotaka kulirahisisha. Basi tu kunanilii wewe.
Nani?
Nyoko.
Wamesema mkubwa.
Sikiliza nikwambie. Oa blaza, mimi hilo swala mimi siko tayari. Yaani mtanipiga, mtaniua, na kama ni Somali basi tuzikose, na niko tayari kufa kwa ajili. Yaani bora nife kuliko mnifanye mimi hicho kitu. Nyinyi wapumbavu ni.
Sasa mimi ndo nimesema. Eh? Aya basi twende tukamuulize.
Ukamuulize nani? Ukamuulize. Yaani hatuendi popote na mnifanye chochote.
Sasa
na lolote mnalotaka nyinyi amueni. Yaani bora tufe kuliko nyinyi mniambie. Afu na wewe jiangalie, jiheshimu mimi kaka yako mbwa.
Lakini si mganga kasema. Na ningiwaza
Unaona? Mimi haya mambo ndo maana mimi nilikuwa sitaki. Mimi haya mambo nilikuwa sitaki. Tumetoleana, tumekaa hapa, tumezungumza, tumepeana ushauri, twende wote. Lakini tunafika kule tunapewa masharti hapa, tunashindwa kuyafuata masharti. Au wewe upo tayari?
We. Nani? Lakini kaka wewe sikasema mkubwa na wewe si mkubwa, kwa nini tusikuwe?
Koma wewe.
Badilif badilif maisha magumu ndio yaliyochochea maisha magumu ndio yaliyochochea.